Mwanamke ujue nina mwanaume, na huyo yeye ndo ambaye anaweza kuyafanya mambo yangu yote.
Zairi.
Yaani ungemwachia bibi harusi angetoa hiki kidudu, ingekuwa vizuri. Kiko wapi? Kiko wapi umrudishie?
Yaani mume amempata huyo.
Akionekani hapa. Kiko wapi kidudu kile?
Piga kelele kwa Sheikh Kalela.
Ah, kimepotea. Basi hata mpe kitambaa mfute. Mfute jasho, mumeo anapata tabu wakati wewe upo.
Upo.
Yaani
Mpe mfute. Namna hiyo. Yaani tayari umeshapata kitulizo hapa. Jasho anakufuta. Una kipele kidogo basi kiacha akakupasue mkeo.
usiwe na wasiwasi, amepata mume huyo.
Umeshampata. Ya nini upate tabu?
Yaani wa maana,
Kweli.
Kwa hiyo ina maana mawaddatan wa rahma, mapenzi ya dhati ndio yanaanza hivyo.
yaani wa maana, alafu hangaiki,
Mabusu, nini, sijui nini, kupendezesha ndoa, kutengeneza ndoa.
hana presha huyo.
Namna hiyo. Ndio hivyo. Ndio mapenzi yanaanza, yanakuwa yanapendeza namna hiyo, sio kuogopana na nini.
Maana
Yaani wewe inaonekana uonekane kwamba huyu anakaa anakuwa na hamu na wewe, mbona anachelewa? Kwa mapenzi utakayemuonyesha. Kadhalika bi harusi kwa mapenzi atakaye kuonyesha mumeo, wewe mbona anachelewa, mbona haji? Mbona haji? Nipate raha ambayo inapatikana kwenye ndoa. Kwenye ndoa kuna raha.
Kweli.
Kwenye ndoa kuna raha kubwa sana.
sasa ukimpata.
Wao sisi tuliooa
Eh.
na wengine walioolewa raha wanaiona kwenye ndoa. Kwa hiyo mjitahidi mpendezeshe ndoa yenu. Basi baada ya kufikia hapo, maneno ni mengi sana. Baada ya kufikia hapo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.